Of the Republic face.
Na zaidi ya familia 15,000 kutoka eneo la Lerata viungani mwa Archers Post Samburu Mashariki ni miongoni mwa Wakenya ambao wameathirika pakubwa na mvua ya El Nino inayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Samburu, Morris Onyango, amesema taarifa kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga bado zinaashiria kwamba mvua bado inatarajiwa katika maeneo hayo, huku akiwataka wakazi wanaoishi maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuhama ili kuepuka maafa. Kwa upande wake, mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo ya Samburu, Pauline Lenguris, amesema kwamba licha ya kuwepo kwa mvua ambayo inaendelea kubadili mandhari katika kaunti ya Samburu, bado ipo haja ya kuzisaidia familia hizo.
Kira oleng. Ee unadai. Ee ashe.
Wale ambao wanatuelimisha kupitia hali ya anga wanasema mvua bado itazidi kunyesha, na tunazidi kuhamasisha watu wetu ya kwamba wakuwe waangalifu, waweze kutoka zile sehemu ambazo ni za chini ambao wanaweza kusombwa na maji, waweze kwenda katika zile eneo salama ili tusiweze kupoteza maisha hata moja.
Ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, na leo tunafurahi tunaona nyasi, lakini hatuna ng'ombe ambaye inaweza kula nyasi, na hawa watu wanahitaji bado msaada ya chakula kwa sana. Tukiangalia watoto, tunaangalia wamama, breastfeeding mothers, wale expectant na pia ile vulnerable groups ambayo iko ndani ya jamii. Kwa hivyo mimi ningependa kwa appeal kwa serikali yetu, kwa sababu najua kuna mikakati ya kusaidia counties ambayo wamepata kuathirika kwa ajili ya floods, na najua Samburu County iko kati ya hizo counties. Kwa hivyo mimi naomba serikali tuweze kupata chakula.
Kila mahali sasa tuko na nyasi mingi na tuko na umbu mingi sana hata kupita kawaida, na tunaona pia hiyo itakuwa shida kwa watoto na kwa watu wazima, kwa mama wajawazito. Kwa hivyo tunaomba well wishers ama wale wote ambao wako na uwezo tutafutie hawa jamii nets za kujikinga kwa upande wa umbu.
Na tukisalia kwenye taarifa nyingine inayofungamana na masuala ya mafuriko, wakazi wa kaunti ya Isiolo